Ndo mawe yenyewe ndo yale my baby. Hamna kitu, hamna kitu. Mafansi wa Konde Boy na mafansi wa Uchafune, mwisho wa siku wanatakiwa kuelewa, au sio bana? Kama ulishindwa kuuzuia sasa hivi hapo ule upepo ukishapepea, ndugu yangu, uone hata kwenye mti utashindwa kuudaka. Upepo ni kitu kibaya sana.
Ukiondoka.
Upepo ukiondoka baba ni kitu kibaya sana. Upepo upimike hata kwa kanga kuchukua hivi, hata puto ukilitanua hivi utie upepo hivi, mwisho wa siku puto utapasuka tu ndugu yangu. Makonde karudi tu, watu wameacha ngoma. Shida yao nini? Wamezima Makonde kwamba amerudi.
Lengo ni kumzima Harmonize hapo.
Sasa Harmonize miezi mitatu yote mbona hapa katikati hapa yule Mwambinono mbona hakutoa ngoma? Mbona hakutoa kionjo chochote? Mbona challenge ya kutoa? Amemwona Makonde amerudi kimya kimya pale yako na hey, huyo mtoto anakuja kunivua kabisa ndala zangu, hebu na mimi nishtuke.
Shout out to PTV. Also bana. This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Haiwezi kwenda viral kwa sababu mpaka sasa hivi namba zake hazisomeki. Sijui baada ya wiki moja itakuwaje, tutarudi tena hapa hapa.
Kwa hiyo hii ngoma haitafika popote, namba hazisomi hapo.
Kwangu mimi binafsi sitaki kuambukiza mafansi. Kwangu mimi Dingano hamna pale ngoma.
Hamna ngoma pale.
Alichotuaminisha yeye kwamba anataka kutoa magoma ya international, ya kimataifa. Sasa ile sio ya kimataifa, ndio hiyo ninachokipinga mimi.
Kwa hiyo wasanii wa Nigeria wanaomfahamu Diamond hawajashtuka kwamba Diamond kaachia ngoma.
Kiss Daniel hawezi kushtuka. Kiss Daniel hawezi kushtuka.
Kiss Daniel wa Nigeria hajashtuka.
Na nahisi atakuwa amemshauri bro, wapi unafeli? Kawaida tu.
Lakini mbona yeye anajipongeza kwamba ngoma kali?
Wewe ujipongeze. Kuna mambo yako. Jipongeze tu mwenyewe. Kwa nini kujipongeza mwenyewe nayo si fresh tu, kwani mpaka upongezwe?
Wewe unaumia nini Diamond kuachia ngoma ya aina hii?
Mbovu ndo nachomia mimi. Ametuongopea kwa sababu amesema ngoma atatoa za international, ngoma kali kubwa za makolabo makubwa na watu wakubwa. Kwa hiyo tulitegemea ngoma kali yenye kolabo ya mtu mkubwa zaidi, ngoma iliyochangamka, video mzuri, yenye mchanganyo tofauti, idea au sio bana, ubunifu hali ya juu, ndio tulitegemea hicho kitu. Sasa mle kitu failure kwangu mimi. I know I'm saying my friend, sijajua hao watu wengine.
Diamond anakwama wapi hadi kuachia ngoma za aina hii?
Muziki umeisha, Dingano. Washauri hamna, machao anamharibia muziki. Unaelewa sijui.
Diamond kashayumba mpaka sasa hivi kwenye muziki.
Kwa kifupi, babu hujui? Hujui? Naenda kwa Mwijaku ndo atakupa minyeto yote na siri zote. Mimi nakupa udambu udambu tu. Mambo mengine mwende Mwijaku. DC atakufafanua fafanulia uda. Sema kufafanua fafanulia hapa. Kwamba sasa hivi waachie tu akina Harmonize, akina Marioo, akina Chino. Sasa naongea Mwijaku. Mjomba huyu sasa hivi muziki hamna. Hii nyimbo gani hii? Mwijaku huyo. Anaongea, rafiki yake wa karibu anamchana. Anaongea ukweli, unachokifanya sasa hivi sicho. Wewe unatuaminisha wewe ni msanii mkubwa, msanii wa kimataifa, mbele huko unatoaje ngoma za ajabu ajabu, unashinda shindana vipi na wasanii wa ndani wadogo wadogo? Toa ngoma ambazo sisi tunazijua.
Alisema kwamba huu mwaka ni wa collab za ndani na nje. Ndio ameanza na Chike.
Ndio ameanza na Chike na Baba Levo, ndio. Ameanza collab na Baba Levo na Chike. Sawa, haina shida. Huo ni upande wao. Upande wetu subiri magoma. Subiri bakola, subirini misiba. Mtaumia sana safari hii. Yaani baba Makonde hajapoteza muda miezi mitatu Marekani ujue. Sawa? Makonde kaenda kuumiza kichwa ujue. Makonde kaenda kufanya kazi ujue. Makonde kaenda kutufanya kitu cha ajabu. Makonde kaenda kutuaminisha kwamba muziki sasa hivi umebadilika. Muziki sasa hivi wa kila mtu. Wewe vipi babu wewe?
Harmonize ameonaje baada ya Diamond kuachia ngoma hii?
Nimekuambia tumempa siri zote. Aanzie wapi aishie wapi. Kwa hiyo tayari anajua aanzie wapi aishie wapi. Makonde amecheka tu asubuhi. Makonde anakunywa chai na zuo anacheka. Wa, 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 wa. Bosi vipi? Ah, tulieni kidogo. Na fly. Si nimerudi mjini, nataka nisifly. Maisha yanaendelea.
Okay. Ni kweli kwamba Diamond alimfahamu Burna Boy kupitia Harmonize? Karibu.
So hujui. Maswali gani unaniuliza maswali ya muda hayo? Mwambino akamjua bana kwa sababu ya Makonde, kwani uongo?
Wewe Mwambino kamjua Burna Boy kwa sababu ya Makonde.
Burna Boy alikuwa mtaki Mwambino kwenye ile collab. Sasa basi tu Mwambino ndo anamiliki Harmonize kipindi kile na jinsi boss Ndio ikabidi awepo, lakini Bana mwenyewe alikuwa afagilia awepo na Mwambino. Mbona iko wazi hiyo? Muda tu. Wala ina mbambamba hiyo. Yaani Mwambino kamjua Bana kwa sababu ya Makonde. Sawa. Na Burna Boy hakutaka collab ile ndani awepo Mwambino. Ila kwa sababu kipindi kile Harmonize ni mtoto mdogo na Mwambino ndo bosi, haikuwa na jinsi, lazima ufanye naye kazi. Tunajua bana, upo kwenye lebo nini, huwezi kupinga yani. Lakini mzee baba alikuwa hapendi kabisa mdomo aweke domo lake mle ndani.
Kwa hiyo haitatokea Diamond na Burna Boy kufanya kazi.
Hizo ndoto kwanza sahau. Na kichwa cha baba. Wewe subiri kichwa cha baba tu. Kinama shika kichwa cha baba. Collab ya Burna Boy na Makonde. Umeona kile kionjo alichoposti Makonde siku ile? Uko studio bana.
Unaona pale kionjo Burna Boy na Harmonize.
Ukinama ukiinuka shika kichwa cha baba. Unamjua baba ni nani? Ndo Makonde mjini hapa. Ndo mwenye muziki wake, ndo faza. Watake wakubali, watukane wasitukane. Habari ya mjini ndo Harmonize. Mwenye muziki wake Harmonize, anayejua kuimba Harmonize, anayejua kuandika sasa hivi hapa na ubunifu mkubwa wa video na kila kitu. Ni Makonde. Subirini kwanza Marekani. Ndio mtajua kabisa huyu Marekani anaenda kucheza au anaenda kuimba au anaenda kucheza cheza tu. Ndio utajua. Na ndio utajua kabisa dingano ni nini.
Ngoma imekamilika Burna Boy na Harmonize.
Zaidi ya tatu ziko ndani.
Eh?
Makonde tunajua anacheza na time.
Kuna ngoma tayari zimeshakamilika.
Akurupuki yule anaangalia na muda. Muda huu sasa hivi nitoe ngoma hizi, muda huu sasa hivi nitoe mayai, muda huu sasa hivi nitoe Swahili, muda huu sasa hivi nitoe taarabu, muda huu sasa hivi nitoe we, kila aina ngoma ziko ndani. Hatuna mbambamba sisi.
Kwa hiyo ngoma tatu zimeshaanda.
Hangaika huko huko upande wa pili huko.
Upande wa pili ndio wanayumba. Lakini Konde Gang hakuna kuyumba.
Kimziki? Huku kimziki mjomba umekamilika. Wataongea mambo mengine ila kimziki huku umekamilika. Tena vibaya mno.
Kwa nini Burna Boy anamkubali sana Harmonize tofauti na wasanii wengine kutoka Tanzania?
Heshima na nidhamu. Yeah.
Yaani Burna Boy anamjali Harmonize peke yake tu.
Of course, si mwanao anamkubali. Unajua dogo ana nidhamu, ana heshima, ana IQ fulani hivi, au sio bana? Alafu anasubutu. Unajua sisi sasa wengine hawa ile nyimbo kidogo tu hewani wanaanza kutukana tukana watu wazima mtaani, unajua? Baada ya pale wale tu waluka. Hii wameluka kweli kweli, hatuwaoni. Ndio wamepotelea wapi hatujui. Tuombe Mungu tu.
Unadhani kwa nini Burna Boy amekunjua moyo wake kurudi tena kwa Harmonize na kumpokea kufanya kazi naye kwa mara ya pili?
Sio kurudi tena kwa Harmonize, wale ni wana kitambo, long time ago. Unajua bana sasa hivi ni international, bana sasa hivi dunia. Sawa bana. Ana yani yuko busy yani. Sijui umeelewa, yuko busy mno. Hapa katikati hapa kuanzia mwaka jana, mwaka huu, yani yuko busy yani, au sio bana? Kwa hiyo unajua wasanii akishakuwa busy kukutana kutana kidogo na kwa shida. Aidha mnagongea na simu, mwanangu vipi fresh umeamkaje? Vipi show jana unajua umeona mwanangu, mwanangu habari kidogo fresh au sio bana? Maisha yaendelea. Kwa hiyo muda ndio umefika. Kinama inuka, shika kichwa cha baba. Ndio asubirie sasa.
Kuna wengine ambao walizungumza juzi baada ya Harmonize kuposti kile kionjo kwenye Insta story yake cha Burna Boy na yeye. Wengine wakasema kwamba Harmonize anatisha tisha tu hapa, hakuna ngoma wala nini kutoka kwa Burna Boy na yeye.
Sawa, tuweze kushindana wao. Sisi tunafanya kazi kutokana na muda na Allah muda anaopanga. Na ndio Harmonize anachokifanya. Harmonize anamtanguliza Mungu kwanza, afu anaangalia muda. Angalia mafans wanataka nini. Yeye anaangalia mafans wanahitaji kitu gani kwa muda gani. Full stop. Kwa hiyo ukikaa na tekno yako kwa bana kuna hivi na hivi, tukana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. I don't care. Makonde wewe hawezi kuumia kwa sababu ya kumtukana, kashazoea. Yeye anachokijua kuingia studio kutufurahisha. Basi ndio anachokijua Rajabu. Na tunafurahi kwa hicho. Ndio maana tunampenda. Anatuburudisha na anatupa amani mtaani huko. Yaani tunavimba wakati kutembea yani. Harmonize tu. Ukienda chooni Harmonize, ukienda kujisaidia choo cha jirani Harmonize, ukienda choo cha kulipia Harmonize, ukienda kula kwa mantilie Harmonize, ukienda hotelini Harmonize, ukienda guest Harmonize, ukienda hotelini sijui yani kila sehemu Harmonize, ukienda Dala Harmonize, kwenye Pamtoni Harmonize, mwendo kasi Harmonize, maofisini Harmonize, wapi Harmonize, Yanga Harmonize, Ulaya Harmonize. Sasa tumechoka sasa. Tunamtaka nani na yeye afanye nani, ndio hivi? Tuache kidogo.
Habari ya mjini ni Harmonize na wala sio Mwambino.
Habari ya mjini ni Harmonize na sio nani anayetu nani kila siku anatuongopea uongo. Ametuambia juzi kati hapa, mimi safari hii natoa ngoma, mtu kasema yes, Mwambino safari hii mbona atutisha hivi? He, ndio hivi.
Jamaa ameimba Kiingereza humu ndani. Ameimba mayai.
Sikatai. Ndio anamgeza mjomba, anajua mayai sasa hivi atafika mbali, ndio mayai yale. Yale mayai bubu yale. Yale mayai huwezi kutotoa watoto. Kuna mayai ya kutotoa watoto ndio Makonde.
Kila ngoma anayetoa. Kila ngoma anayetoa. Hey. Yaani mafans wanashindana mitandaoni waiweke nyimbo namba moja ipi? Wewe mchezo nini? Fans sio ameenda kuwaita pale Lulu pale. Ya. Fans amekaa tu nyumbani huko. Msanii namba moja Harmonize, na wewe wewe msanii namba moja Harmonize. Wale kwa ndo wanapanga bana, mmeona eh. Basi Makonde akae hapo. Sasa hapo utaongea nini? Maana hapa haina mbambamba, haina unafiki. Unajua hivi vitu hivi vimeturahisishia sana yani.
Simu.
Huku hamna kudanganyana huku. Huku. Sawa, huku kuongopeana kama muongo tunakuona huku tunakuchana. Ukiharibu tunakuona huku. Huku utandao, yani huku hata kama mtoto asiyesoma ukimuonesha tu picha anajua hapa kuna kitu kinachoendelea hapa. Uongo. Kwa hiyo watu waache kidogo. Yale mayai yao bubu.
Yale mayai.
Huwezi kutotoa yale mayai.
Kwa kile Kiingereza bubu.
Huwezi kutotoa. Kuna mayai ya kutotoa watoto, kuna mayai huwezi kutotoa watoto.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi Mtumbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.